Walokufa upewa maelfu, kwa sababu huenda milolongo ya magari kwenda kutaka baraka kwa nani? Kutaka kwa baraka kwa shekhe. Una baraka gani yule maiti ambaye ameoza? Baraka gani? Baraka wewe unataka uzitake kwa nani? Kwa Mola wako Azza wa Jalla. Mungu ndiyo mwenye baraka za kipekee. Wenda kutaka baraka kwa maiti maskini, wenda kulia kwenye kaburi, kisha kutoka na mishekhe sema kwamba kuwa ni sawa yote hayo. Mtu awe huangazia umma ya kwamba kumchakasia maiti, kumuomba yule aliyekufa, kumchakasa, kutaka msaada kwake, hao si mambo ya kipuzi, kwa maana waweza kufanya. Watu wasahau kabisa kumwabudu Mungu, wenda wakamwabudu nani? Wenda wakamwabudu maiti. Na tembeeni mkashuhudie nyinyi wenyewe. Kwa hivyo la muhimu sasa ni watu kupambana na ushirikina huu ambao umejaa kwa Waislamu, kwa baadhi ya Waislamu. Nadhiri yako itoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nadhiri ni ibada. Dua yako muombe Mwenyezi Mungu, usipitie kwa nkati yoyote. Wewe uenda kwa kaburi shekhe kwenye matatizo yako. Siku moja tulisema hawa watu wa bid'a hawa wasema kwamba kwa hapana, hao maneno tu maneno rohani, maneno sisi tuna ushuhuda, na ushuhuda ni kwa kuwa sasa tukuonyesha ufanya onyesha na wewe yani yale ambayo kwamba kwa sisi tunaoyasema si ya ukweli, haki hapo hapo Mackinnon Road. Hati mmoja asema kwamba hapana, alisikia shekhe lake akisema hivyo, lakini maneno ya uongo. Nyinyi mwapinga bure tu. Nyinyi pia silikuwa mkisema kwamba sisi tukisema nyinyi mwabudu makaburi, hatuabudu makaburi, ni tuhuma. Mumeona sasa si tuhuma, eh? Dunia nzima sasa huona kwamba kwa mwapiga sijida kwa makaburi nyinyi. Iliibwa saa Mackinnon Road. Atoka Nairobi hapo mpaka kwanza asipiche, asimame kwanza asalimie shekhe ili gari isipinduke. Na akitoka kule ande amwagi shekhe, shekhe kwa heri, ndio nini? Si Mungu pale ameweka ule Mungu sanamu ambao watu wote shekhe hushangaza hata kwenda kwamba kwa hufanywa na Waislamu. Iliibwa saa. Nasema hapa hata kama watu wa bid'a wafahamu kwamba kweli jambo lilitokea. Alisimama mmoja akasema, jamani, mnakuja hapa bwana kuiba paka saa msikitini kwenye nyumba ya Mungu, mwaiba saa. Tunataka yule aliyeiba saa tafadhali irudishe ile saa haraka sana. Kimya, haikurudi hiyo saa. Ikachangazwa tena, ikachangazwa tena, saa haikuzuka kabisa. Ule bwana alikwenda kupiga mafikra kwenye kipindi chengine, akasimama akamwambia, jamaa sikizeni, sote huu umma tumekuja hapa kufanya nini? Tumekuja hapa kumtembelea mzee mwenye huyo, tumekuja kumtembelea shekhe hapa. Leo mumekosa la kufanya, mumeiba saa ya msikiti. Kwa hivyo kuanzia sasa suala la saa tumemwachia mwenyewe shekhe. Haki kwa madakika watu walishangaa, wakishtuka saa imewekwa kama kawaida. Kwanza alitajwa nani? Alitajwa Mungu. Jamani, lazima tuamkeni shekhe, si ulimwengu wa watu kudanganywa danganywa na wao mijitu ya dhikri na mijitu ya zefe. Shekhe, alitajwa Mungu. Mumeiba saa msikitini jamani, kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hakusisimukwa na mwili alotajiwa Mungu kwa kuiba ile saa. Alipotajiwa maiti, saa moja kwa moja ikafanyaje? Ikaregeshwa. Leo mkiambiwa muabudu maiti, nyinyi wapiga kelele, hapana, hatuabudu maiti. Mwafanyaje? Kaburi kwanza kufanywa vile namna lilivyofanywa ndio dini yetu hii. Hii ni dini safi shekhe, hii ni dini tahara. Makaburi kwanza hufanywa vile, kisha huamrishwa watu wakaenda wakapeleka kurbani zao kwa maiti. Maiti uende ukapeleke sadaka zako kwa maiti, kwa sababu wataka kufanikiwa na mambo. Tena wakati wengine watu wakubwa wakubwa wanaoitwa waheshimiwa, umuone mtu amepaki ndinga la gari, ambaye ule maiti mwenyewe kwenye maisha yake yote hakupacha hata baskili ya mguu mmoja. Leo wewe umeenda na pande kizi la gari, baada ya kwenda kunlalamikia kwamba kwa mmekuja nalo kwanza hili gari ili nikupe sadaka yako, kisha ndio nilichie barabarani moja kwa moja liweko chini uliza kama maskini. Dhaufa talib wal matlub, mwenye kukusudia amedhoofika na mwenye kukusudia amedhoofika kabisa. Baada dhalika ndio fungu. Au ataka biashara zako wewe.
Badala ya Mwenyezi Mungu kukwambia ukiazimia tawakkal kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu apenda wenye kutawakali kwake. Biashara zako haya, bismillahir rahmanir rahim, atawakkal ala Allah, unafungua duka lako. Atawakkal ala Allah, ufungua gari zako. Haya msingi wote. Leo wewe huyafanyi yote hayo mpaka kwanza uende ukatake ushauri kwa nani? Lakini hawa miongozo wameipata kwa nani? Miongozo wamepata kwa baadhi ya mashehe, kwa sababu mashehe ndio wanaosimama mbele ya makaburi, ikiwa hawa madhaifu ndio wanaowanyenyekea makaburi. Kama waliwaambia jamani, msifanye hivyo, si haki kufanya hivyo kabisa, wacheni ibada hizo, wasingefanya. Wao waona sawa kwamba kwa ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kwenye dhana yao wategemewa na wamesimama, ndio hii ibada sasa ikakuwa. Lakini biidhnillahi alkarim, ibada ya makaburi itavundika kinamna yoyote. Kwa nini? Kwa sababu watu watachukiwa na mambo na watu wanaelewa. Sasa siku zote ni hivi, wajua kuna udanganyifu wa shetani. Nitawapa kisa kimoja tu ya kwamba shetani aweza kukudanganya wewe na ukaona unaoyafanya ni sawa. Kijiji kimoja, kisa hiki niliwahi kukitoa. Kijiji kimoja, sikitaji jina lake, lakini kwenye Kenya hii walikuweko kwenye ibada hizi za makaburi. Kulikuweko na nyumba moja gofu, kitakidi hapo kulikuwa na kaburi. Itikadi zao ni kwa kuwa ni kaburi la mwenye. Sasa ikawa sadaka zao zote huzipeleka kwa nani? Huzipeleka hapo kaburini. Haki kwa kuwa ni jumba gofu, likawa liko nyoka hapo, limepiga kambi hapo. Sasa akawa hupata zile ruzuku ule nyoka, kwenda wakafungwa kuku, wengine wamechomwa, wengine wazima, mbuzi hivyo hivyo, mikate ya sinia, nyoka akazoea mpaka kula keki. Haya naambia nini? Kwa itikadi mbovu tu. Sasa huenda zikawekwa hapo, lile joka likitoka likaokota okota, khalas, akaona hawezi kuondoka tena, akapiga kambi hapo kabisa. Sasa mbuzi akaenda, ya Allah, anapiga, kondoo akaenda anapiga, mpaka akazoea kula vyakula vyote. Jambo la ajabu. Sasa likavimba likawa joka mwingi sana, wallahi maarufu, kijiji maarufu kabisa. Hata baadhi ya wazee wetu wako hapo wamekufa kwa hiyo itikadi. Sasa angalia, mtu endaye na kurubani zake, akiweka mkate wake wa sinia, akiweka keki zake pale, sasa lishakuwa la mazoea. Akitoka hatua 10 wale walopeleka hizo, kisha kutazama pale pahala, huliona lile joka likitoka likienda likiokotokota. Basi jamaa huwa wakilia na wakimshukuru Mungu ya kwamba sadaka zetu zimekubaliwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu shekhe ametoka kwa sura za nyoka, maskini. Alesi kadhalika. Sasa sema ni yule sahibul qabr ametoka kwa sura za nani? Za nyoka. Kwa hivyo hii sadaka imefanyeje? Imekubaliwa. Basi mtu akirudi nyumbani roho yake nyeupe kabisa. Sasa ukawa huu mwamko umeanza kuchomoka chomoka kidogo, ikawa sasa watu huenda kwa kuibaiba kwenda kumpelekea shekhe asitoka kwa sura za nyoka keki, kwenda kwa kuibaiba. Sasa lile nyoka likawa vile alivyozoea shibe imepungua kidogo. Sasa ikawa baada ya kupatapata keki mbili tatu hupigana hatua, sasa akawa huanza kutembea tembea. Sawa? Sasa ikatokea shekhe lilishikwa na njaa, akitoka kwa hasira akapambana na mchunga ng'ombe maarufu sana pia mchunga ng'ombe hapo jamaa, hakuna ambaye alikuwa hamjui. Mwenye alipopambana na mchunga ng'ombe akasema hiki ndiko chakula shekhe. Akapambana naye, kapambana naye, baada dhalika akamalizana, akammiza kabisa. Atefuto leo, wiki ya kwanza, wiki ya pili haonekani. Jamaa wakipiga doria katika yale maeneo wakaona ile athari ya kwamba kuwa amemalizana na mwenyewe. Alaysa kadhalika. Haya mbio sasa, kumekuwa hapo pahala hapatagemeliki tena. Billahi alaikum, alomuua nyoka huyu ni maaskari wetu wa gemu kwenye hapo pahala. Wakenda wakampiga risasi umma wote, kukavundwa makazi. Akaenda kuangalia mwenye alikosa chakula akanla mtunga. Imekuwa vipi kweli Sharifu kutoka kula mtunga ng'ombe? Umeona itikadi mbovu?
Itikadi mbovu ni nyoka wa asili, lakini maadamu amepiga kambi hiyo hapo, imekuwa si nyoka, ni nani? Ni Sharifu. Baada dhalika ilipobainika haya sasa, ikiweta mbona kisha alikwenda kupigwa risasi na ule alikwenda kumpiga risasi ule askari, mbona hakufa?